Atanyosha mapito yako. Haleluya! Jumbe wangu jioni ya leo, kubali Yesu moyoni ili akuwezeshe kushika amri za Mungu aliyekuumba. Kubali Yesu moyoni. Mtu yeyote chini ya mbingu, ndani ya moyo wake kuna mambo ameyakubali, yamekaa ndani ya moyo wake, yanaweza kuwa mabaya au mazuri, na haya mambo aliyoyakubali moyoni huwa ndio yanayomwendesha. Hakuna anayesema mimi moyoni niko hivi hivi. Sikiliza mtu wa Mungu, hata sasa anavyozungumza na wewe unaelewa ni mambo gani moyoni umeyakubali. Hayo ndio yanadhihirisha kukuendesha kwenda kutenda, kutekeleza, kufanya. Kuna wengine ndani ya mioyo yao wamekubali maneno ya waganga wa kienyeji. Mganga anamwelekeza hii dawa tafanya hivi, hii nyingine ya kuogea, hii nyingine uweke kona. Tena ule moyo una maelekezo. Ataenda kazini, ataenda shambani, ataenda kwenye biashara zake, lakini moyoni ana maelekezo ya mganga wa kienyeji. Wengine wanayo maelekezo ya uchawi, anaelewa kifyodoa hivi macho tayari ametuma mshale kwa mtu, zile pepo zinampa taarifa, huyo ameshamloga. Alafu na yeye anachuna mambo yale aliyobeba moyoni ya kutesa wengine, anawanda, ananenepa mle moyoni kwamba nimemkomesha. Sikiliza wanadamu, wanadamu, kwa neema jioni ya leo hawezi kukuokoa kutoka kwenye yale yaliyo ndani ya moyo wako. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, anamfanya mwanadamu atembee na sheria ya Mungu. Anaondoa dhambi, anaondoa uchawi, anaondoa uganga moyoni, anaondoa uzinzi. Mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Ni ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukikubali moyoni Kristo, ambalo ni neno la Mungu, ile neno linafanya kazi yake, linaondoa dhambi, linaanza kumwendesha mwanadamu atembee kwenye maagizo ya Mungu aliyemuumba. Utashangaa ulikuwa huwezi kusamehe, moyoni mle unashangaa unapata roho ya kusamehe. Hata ukiwa utendewe hila mabaya, una visasi. Yumo mfalme moyoni, umemkubali, anauendesha moyo wa mwanadamu, maana ni Bwana aumbaye mioyo, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu muumbaji, ni niko ambaye niko, aliyesema na iwe anga na ikawa. Kila mwanadamu anayemkubali huyo moyoni lazima adhihirishe uweza na mamlaka aliyonayo. Wewe ukoje mwanadamu? Umekubali nini moyoni? Ni mambo gani unayotembea nayo? Hakuna anayetembea hivi hivi, hakuna. Awe msomi au hajasoma, awe tajiri au maskini, ana mambo aliyokubali moyoni. Awe baba ameoa au hajaoa, awe binti au kijana. Ndio maana wengine unakuta wamekaa kwenye vijiwe, wanaanza kupeana habari, mambo ya kutembea nayo. Huyu naye anasema shida zake, yaani bwana mke ananisumbua kweli nyumbani, amenitesa na hela, ameelemewa mizigo, yanaanza kumwambia mtu anatapika. Nimkuta mmoja Misungwi amechoka, amezimia, anamwambia sasa kijana mwenzake, yaani mke ameondoka nyumbani na hataki, anataka tupeane talaka, ameondoka na watoto. Yule kijana anasikia kuumia kwamba sasa mambo haya nitafanyeje? Mwingine anamshauri sasa, haya mambo ni ya kawaida. Anamjaza vitu moyoni vya kwenda kutenda, vya kwenda kutekeleza. Sema haya mambo ni kawaida, kuachana na mke bwana, hamna shida. Na wewe mwenyewe ndio hayo ulionayo. Sikiliza, waweza kujaa taarifa za wanadamu chini ya mbingu. Wanadamu waweza kuwa washauri wako na wakati mwingine wakuchunga na kukuongoza, lakini hawana kupeleka nafsi yako. Ipo siku ya kisulisuli juu ya mwanadamu. Heri jioni ya leo ungetoka kwenye hayo. Yupo mshauri wa ajabu, yupo Baba wa milele. Ukikubali moyoni mwako akae na aishi pamoja nawe, Anakuongoza na kukuendesha kwenye njia ya kweli na uzima. Mungu anataka nini kwako? Kamwambia yule kijana, acha kumharibu mwenzio. Wewe mpokee Yesu Bwana Mwokozi, atarudisha ndoa yako. Yeye anasema hilo jambo ni la kawaida. Tena huko mtaani anasema mke ni mama. Unakuwa na mama mmoja kisu mke mmoja. Ndio mlizo nazo mama laya. Nachuma kama mbuzi, buzi langu hii, buzi langu. Ndio maisha yale. Ni mambo ambayo yamejaa ndani ya mioyo ya wanadamu, wameyakubali. Wanakula hayo matunda. Wanatoa, wanateua, kumbe ni mauti, mwisho ni jehanamu. Yuko mwanaume mmoja liacha enzi na mbingu, alipita kwa Maria, ingawa ni Mungu, iondoe dhambi kwa wanadamu. Wanadamu wako huru, awe mbali na vifungo, awe mbali na maskini, awe mbali na uchawi na masamba. Akishaingia moyoni, mwanadamu anawekwa huru. Anasema, mwanangu, shika sheria yangu na ndani ya moyo wako uweke amri zangu. Mtu ukimuuliza sasa, mimi ni wa Mungu, moyoni umeweka nini? Unayatenda ni ya nani? Kama umeumbwa na Mungu, unaotenda ni ya nani? Mungu amesema uweke sheria yake moyoni, ziwepo amri zake. Moyoni mna amri za Mungu. Tenzi za roho unaimba na kuchuni chako tumaini sina, lakini mle ndani hamna amri za Mungu. Kwa nini hamna amri za Mungu? Mdomoni anasema Yesu ni Bwana, moyoni amekataa Kristo asikae. Na anakuambia hivi, mtu wa Mungu, jiite pastor, si bishop, si mwinjilisti, hayo ni majina tu wanadamu wanaweza kukuita. Hata Mungu hakutambui wala hakujui. Ni vyeo hivyo anaweza kupeana wanadamu. Mungu aliyemtambua ni mtu ambaye anashika amri zake, na hauwezi kushika amri za Mungu aliyetuumba kama Yesu hayumo moyoni. Hauwezi. Ndio maana watu wanasema ni vigumu. Yaani mtu anipige kofi mimi nimsamehe. Ngokole ni mgumu. Ni kweli, ni mgumu kwa akili. Akiingia simba kabila ya Yuda aliye hai, alishinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini, yu hai milele. Mauti imemezwa, haina nguvu kwa huyu mwanaume. Anasema kuwapi kushinda kwako mauti? Umemezwa. Adui wa kwanza anayemseta chini ya miguu yake ni mauti, ambayo ni dhambi. Akiingia moyoni, anasema yeye anaseta vyote chini ya miguu yake, sio chini, sio uganga, sio mchawi, anaseta chini, sio kuzimu, vyote aliseta chini ya miguu. Ni nani? Ni Mungu, simba kabila wa Yuda. Mbona umemkataa moyoni? Ndani ya mioyo ya watu wameweka maneno ya dini zao. Tena anajisifia dini yetu si nzuri, dini yetu si kubwa, dini yetu imemfundisha jinsi ya kusali. Ana sala zake na namna ya kusali. Hayumo Yesu moyoni. Anasali hivyo bado analewa. Unasali hivyo bado unaloga. Hata mtaani anasema kama mama kachagu. Umebatizwa majina ya ufalme wa giza. Akipita anasema karoki kete. Haya lolo. Ale hatari huyo. Wanadamu wanakuita hatari. Uliye majani na si chochote mwanadamu. Hata na kiburi cha uchawi si chochote, ni majani. Kuna siku utapata mshahara wa hayo. Wanajeuri na ukiburi wa chawi. Akitembea anaona kama amemaliza. Muone maisha yenyewe anayeshindana, amefunga na dasu. Sasa watu tu hamna lolote, nguvu ya giza yamekufunga tu, hakuna chochote. Tobu letea leo jioni ya leo. Tobu toka kwenye vifungo vya dhambi. Mwana wa Mungu amejitoa sadaka ili mimi na wewe tuokolewe. Ukishakubali moyo, sio mdomoni. Wengi wa makanisani kwa walokole wamejaa, mmoja wapo ni wewe unanisikia, lakini moyoni amekataa Kristo. Ana maelekezo ya mizimu, ana maelekezo ya uchawi moyoni. Yesu anasema vichai dhambi hatafanikiwa. Anaingia kanisani anasema mimi nimeokoka, anaendeshwa saa toba, amekataa kufunua uchawi. Wewe mlogi na hujapona, uko hatarini, wala hujawa salama. Maana kuwa na Yesu ndio salama nafsi zetu, ndio salama ya roho, ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maana amesema mtu akiwa ndani ya Kristo mambo ya kale yanaondoka, yanaingia mapya, tunageuzwa, tunakuwa viumbe vipya. Hauko ndani ya Kristo, uko yule yule wa kale.
Ni mchawi tangia hapo bado mchawi. Ni muongo bado endelea na uongo. Ni mwenye hasira bado endelea na hasira. Yuko wapi Kristo anayetenda kazi kuondoa dhambi kwa wanadamu? Hujamkubali moyoni. Saa hizi wamejaa hivi kwenye makanisa ya kirokole. Wanacheza, utakuta wanacheza wameseti. Bwana ametukomboa, Bwana ametuweka huru hii. Wala hayumo humo. Shetani mwenyewe alikuwa ni mwana sifa. Hayupo kwenye sifa, yeye yupo kwenye neno. Amesema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakuna kilichofanyika ndani ya huyo neno. Imo ulimokuwa uzima, alipoonekana kwa watu alikuwa nuru ya watu, wala giza halikuweza. Mungu yupo kwenye neno, hayupo kwenye siku unazotuni. Bado unaoga, bado muongo, bado mzinzi, bado na hirizi. Wewe ni mhemba wa waganga. Na shetani haogopi kuweka sauti za kutuni kwa watu. Kuimba tenzi za rohoni haogopi, naimba tenzi za rohoni ndani amekubaliana na mambo ya shetani. Huwezi kumwona Mungu hivyo. Ni wa kanuni. Zile mbingu ni za watakatifu, na hakuna utakatifu juu ya mwanadamu kama Yesu hayumo moyoni. Unamsema hivi mdomoni, moyoni na mambo mengine, hakuna utakatifu. Jiigize unavyotaka, ishi kwa matendo ya sheria, lakini bado uko hatarini, haujawa salama. Yuko mwenye makamera tofauti na kamera tunazochukua sisi wanadamu. Anachukua kamera zake ndani ya moyo wa kila mwanadamu dunia nzima. Umewahi kumwona wa hivyo? Tena kamera zake huzioni wewe wala mimi, ila yeye anasema macho yake yanaangalia mtu mwema na mbaya. Yaani Mungu yuko hivi, macho yake hapo, akiangalia hivi ni dunia nzima, wanadamu wote ambao amewaumba anawaangalia mpaka moyoni. Kwa mtu mmoja leo akiamua kukubali Kristo moyoni, anajua huyu amekubali. Mmoja amekataa, anaendelea kutembea na mambo aliyokubali moyoni, na ndio yanayomwendesha, anaelewa huyu amekataa. Macho yake hivi. Toba ya mwanadamu, hata maigizo haigizi, ni Mungu muumbaji, nasi tu kazi ya mikono yake. Amesema mwanadamu na mfananisha na mfinyanzi na vyungu. Hivi wewe mfinyanzi aweza kushindwa kukielewa chungu alichokifinyanga? Tena naelewa na udongo aliotumia. Tena naelewa hata udongo ameuchukua wapi. Hivi waweza kujiingiza kwa huyu? Eti chungu kilichofinyanga kimwingize mfinyanzi. Kijifiche kwake bei. Yeye anafinyanga, anajua udongo utatoa vyungu 18, 20, 40. Anavifinyanga, anavianika, vipigwe jua, vikauke ile viuzi. Hivi chungu kinaanza kabisa na huyu. Wanaona bisana na Mungu. Wana mkataa moyoni. Amemtoa Yesu wa sadaka kwa wanadamu. Alikuwa ni Mungu tena na utukufu mkubwa. Aliacha huo utukufu, aliacha heshima aliyokuwa na mbinguni, akaamua pite kwa Maria. Wengine ndio wanasema Maria mama yetu. Hakuwa mama yenu na sio mama yenu. Alipewa kazi na Mungu apite Kristo. Kama anavyokuhubiri jioni leo, huwezi kaniita mimi mama wako. Alitumika, alikuwa mtakatifu, aliacha dhambi. Yesu alitumika kupitia wale walio watakatifu. Nini zimekudanganya? Mama yetu. Mama yenu alikuzaa lini wewe? Maria alipomaliza kazi yake ile, alipita Kristo alete wokovu kwangu na kwako, aliolewa na Yusufu, aliendelea kuzaa watoto wake kama kawaida, kama mimi na wewe hivi. Naishi na mume wake. Dini zimewadanganya, ndio mama tuombe. Hayupo. Aliyekufa kama wanadamu anavyokufa. Yupo Mafilo anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni simba kabila wa Yuda. Kila moyo wa mwanadamu unaokubali aingie moyoni, anaondoa dhambi, anamwezesha mwanadamu aweze kutembea na amri za Mungu. Mle moyoni anaanza kueleza hiki acha, usifanye hiki, usiseme hivi, kaombe, samehe. Unaanza kuelekezwa.